Kipofu aliyemtegemea kiwete kuona, kiwete aliyemtegemea kipofu kutembea. Leo na kuangazia kwa ufupi maisha ya walemavu wawili waliowahi kuishi katika ardhi ya Damascus huko Ottoman, Syria katika miaka ya mwisho wa karne ya 19, na simulizi hii inamuhusu Mkristo aitwaye Samir na Muislamu aitwaye Muhammad. Ni simulizi maarufu tena maarufu sana katika ardhi ya Damascus, na hivi karibuni imepata mashiko makubwa mitandaoni kama simulizi yenye kutia moyo na kuonyesha upendo wa kweli. Vyanzo mbalimbali vya habari vinaandika kwamba Samiri alikuwa Mkristo aliyepooza, yani viungo vyake hasa miguu ilikuwa haifanyi kazi kabisa, na Muhammadi alikuwa Muislamu kipofu ambaye alikuwa na viungo vyote ila hakuwa na uwezo wa kuona tu. Haielezeki kwa kina maisha yao ya utotoni yalikuwaje na kabla walipataje kukutana na kuishia kuwa marafiki, ila simulizi yao inakwenda moja kwa moja kwenye maisha yao ya ukubwani wakiwa wameshakutana na wapo pamoja wakisaidiana. Bila nuru ya macho ya Samiri, Muhammadi hakuwa na njia ya kuzunguka mitaa ya Labyrinthine ya Damascus ya kale peke yake, wakati Samiri aliyepooza hangeweza kufika popote bila miguu ya Muhammad. Mmoja alimtegemea mwingine, urafiki wao wa ajabu uliwakamilisha kirahisi. Inasemekana kwamba wawili hao walikuwa mayatima wasiokuwa na wazazi tangu utotoni mwao. Hii inaleta picha kwamba hata ndugu pia walijitenga nao au vinginevyo. Maskini hawa waliishi katika makao yale yale siku zote na kila mara waliishi pamoja. Endapo Samiri alitaka kufanya jambo, ilimpasa kumshirikisha mwenzake. Ni kama kusema, mkuu, niazime kiungo chako nikafanye jambo fulani. Na endapo Muhammadi alitaka kufanya jambo, pia alimuhusisha mwenzake kwa kumwazima viungo vyake ili jambo litimie. Katika wawili hawa, aliyeanza kufa alikuwa ni Samiri, yule aliyepooza mwili lakini alikuwa na macho angavu. Kufa kwake kukawa ni pigo kwa mwenzake aliyekuwa na uwezo wa kufanya yote ila hakuweza kuona. Wakati Samiri alipokufa, inasemekana Muhammad alilia kwa siku 7 kwa kupoteza nusu yake nyingine. Hakuna vyanzo vinavyoandika ukweli wa majina na historia ya kibinafsi ya watu hawa wawili, walakini picha inayowaonyesha ni ya ukweli na imethibitishwa kwamba ni kweli picha hiyo ilipigwa na watu hao wawili waliishi na ni masimulizi ya kufikirika. Hivyo taarifa zinasema picha hiyo maarufu inayowaonyesha wakiwa wamebebana ilinaswa mnamo mwaka wa 1889 na mpiga picha maarufu wa wakati huo aliyeitwa Tancrede Dumas, aliyezaliwa mwaka wa 1830 na kufariki mnamo mwaka wa 1905, ambaye alizaliwa nchini Italy na wazazi wake walikuwa ni Wafaransa na kuloea Italy. Dumas alijifunza kupiga picha huko Florence na alifungua studio yake ya upigaji picha huko Beiruti mnamo mwaka wa 1860. Aliajiriwa na Jumuiya ya Ugunduzi wa Palestina ya Amerika, mtangulizi wa shule za Amerika za utafiti wa Mashariki, kuandika maeneo ya mashariki ya mto Jordan. Dumas pia alisafiri pamoja na mtawa mkuu wa Magdeburg, Schwerin, jambo ambalo lilimfanya achukue jina la mpiga picha kwenye mahakama ya kifalme na ya kifalme ya Prussia. Picha yake ya Mkristo aliyepooza akiwa amebebwa na Muislamu kipofu inapatikana katika kitengo cha machapisho na picha cha maktaba ya bunge la Marekani chini ya nambari ya kitambulisho cha kidigitali CPH 3B4186. Picha inapatikana kutoka kwa Wikimedia Commons. Na msimuliaji wako Anko Baba.